Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WFP yapeleka msaada kwa ndege CAR kuokoa maisha ya watu 18,000. Mwanamke mhandisi kutoka Sudani ang'ara Umoja wa Mataifa MINUSCA. Na leo mashinani tunaenda nchini Kenya kwa mkulima anayekabili tembo shambani mwake kwa kutumia nyuki. Usibanduke.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, pia kwenye televisheni wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na leo ikiwa ni Jumatano ya Februari 27 mwaka 2019, ungana nami katika uchambuzi wa taarifa zetu. Tuanze na masuala ya chakula. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani la Umoja wa Mataifa WFP leo limetangaza kuzindua operesheni ya kusafirisha chakula kwa kutumia ndege ili kuokoa maisha ya watu 18,000 katika eneo la Zemio, takribani kilomita 1000 mashariki mwa mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na WFP, eneo hilo liko katika hatari ya baa la njaa na ukosefu wa lishe kwa sababu ya mchanganyiko wa masuala kadhaa kama vile ukosefu wa usalama na changamoto za miundombinu ambavyo vinaathiri uwezekano wa watoa misaada kufika huko. Mkuu wa WFP nchini Afrika ya Kati, Gian Carlo Siri, anasema hali ya kibinadamu katika eneo la Zemio ni ya hatari, inaweza kubadilika haraka na kuwa janga ikiwa hawatachukua hatua hivi sasa. Amesema wadau wao walioko huko wanasema wanawake na watoto hawana chakula cha kutosha na watu wanaishi katika hali mbaya sana. WFP itawapatia chakula wakimbizi wa ndani na wenyeji ambao wamekuwa wakiwatunza wakimbizi hao. Chakula maalum cha lishe kitasambazwa katika familia zenye watoto wadogo, wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha. Kwa kawaida WFP huwa inasafirisha misaada kuelekea Zemio kupitia Obo kwa njia ya barabara kutoka nchi jirani ya Uganda na baadaye kwa njia ya maji ya mto kutoka katika mji mkuu Bangui kupitia Bangassou, lakini kutokana na kuvunjika kwa daraja na kivuko kisichofanya kazi kwa sasa, njia hizo zimeshindikana na sasa wanatumia njia ya anga. Hervé Verhoosel, msemaji wa WFP huko Geneva, Uswisi, anafafanua hatua ya kusafirisha chakula kwa ndege.
It is exact that it's very expensive to airlift food.
Ni wazi kuwa ni gharama kubwa kusafirisha chakula kwa njia ya ndege na si kukidondosha kutoka angani.
That's not airdrop, that's airlift, meaning that the flights are landing in the airport and then the people on the ground are distributing the goods on the ground.
Ina maana ndege zinatua na chakula kikifika kuna watu wa kusambaza. Tunakadiria ni muhimu, ingawa ni gharama kufanya operesheni hii kwa sababu hali huko Zemio ni mbaya hivi sasa na si rahisi kufika kwa gari.
We estimate that it's important, even so the cost is, we will stop then the airlifting later this week, and we will reevaluate the situation in the coming weeks, depending of the situation, specifically the situation of transport and road, but also the security situation in Zemio.
Tutasitisha usafirishaji kwa njia ya ndege baadaye wiki hii na kutathmini upya hali ilivyo kulingana na hali ilivyo ya usafirishaji kwa njia ya barabara na pia hali ya usalama Zemio.
Mgogoro wa muda mrefu umewaathiri watu takriban milioni 2.1 wa CAR ambao ni takriban nusu ya watu wote nchi nzima. Katika mwaka huu wa 2019, WFP inahitaji dola za Kimarekani milioni 87 kuweza kumudu kutoa msaada wa kuokoa maisha kupitia katika misaada ya vyakula, fedha na programu za lishe kwa angalau watu milioni 1.
Tukiwa bado barani Afrika, nchini Mali, operesheni ya Faden 6 ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo kuweka utulivu MINUSMA umeleta matumaini kwa jamii, hususan zile ambazo hazikuwa na matumaini ya kupata sio tu matibabu bali pia maridhiano baina yao. Assumpta Massoi amefuatilia na hii hapa taarifa yake.
Operation Faden 6 hujumuisha shughuli za kijeshi na kiraia ikiwemo huduma bure za tiba, uhamasishaji wa masuala ya elimu na utangamano wa kijamii sambamba na haki za binadamu na usambazaji wa vifaa kwa jamii. Hii leo kwenye eneo la Koro, jimbo la Mopti nchini Mali mpakani na Burkina Faso, walinda amani wa Umoja wa Mataifa chini ya operesheni hiyo wanaonekana wakiendesha doria kwenye eneo hili ambalo kumekuwepo na mapigano kati ya wakulima na wafugaji. Mwaka 2018 mapigano kati ya pande mbili hizo yalisababisha vifo, hali ambayo imesababisha MINUSMA kuandaa kikao cha maridhiano huko Yoro na Koro, sehemu ya utekelezaji wa azimio nambari 2423 la mwaka 2018 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wakazi wa Koro na Yoro walijitokeza kushiriki mazungumzo hayo kwa lengo la kumaliza chuki kati yao, ambapo awali wakazi wa Yoro hawakuweza kufika Koro, hali kadhalika wale wa Koro hawakuweza kufika Yoro. Hata hivyo, baada ya maridhiano kuna mabadiliko, na Abdurahmani Sai, mkuu wa kijiji cha Dangatene mjini Koro, ni shuhuda.
Hii leo kutokana na juhudi zenu naweza kwenda Yorohu.
Na wao wanaweza kufika hapa kwetu. Wajumbe wa kamati ya majadiliano wanaweza kufika hapa bila shida yoyote.
Pamoja na kusaidia maridhiano, walinda amani hao kutoka Senegal wanasaidia kutoa huduma za afya. Kuni Werme amepatiwa matibabu.
Madaktari hawa wameniwekea kitu kwenye macho yangu na imenifanya nijisikie vizuri, na matokeo yamekuwa haraka. Asante Mungu. Na punde tutaelekea mashinani. Leo tunabisha hodi katika mlima ya Tsavo nchini Kenya. Tunakutana na mkulima, yeye anafurusha tembo wanaoharibu shamba lake kwa kutumia masega ya nyuki. Bakia papo hapo. Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, makala na pia kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za utamaduni, takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa bado kuna umuhimu wa kuweka mazingira ya kuhamasisha wasichana kujiunga katika fani ya sayansi. Fatima Hamisi kutoka Sudani ni mwanamke pekee katika kitengo cha uhandisi wa mitambo ya mawasiliano ya walinda amani walioko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Patrick Newman anatupasha zaidi.
Katika nchi hiyo ambayo imegubikwa na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu, kuna zaidi ya walinda amani 13,000 wanaosaidia kurejesha amani na utulivu, lakini ni asilimia 5 pekee ambao ni wanawake. Mmoja wa wanawake hao wachache ni Fatima Hamisi ambaye baada ya panda shuka katika minara mirefu ya mawasiliano sasa yuko ofisini kwake akipokea na kutoa maelezo kwa njia ya simu. Fatima alijiunga na mpango wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa huko Afrika Kati, MINUSCA, akifanya kazi kama mhandisi wa mitandao ya intaneti. Amesema alikokulia ni kama vile elimu ilikuwa maalum kwa wavulana tu.
Kazi hizi zote zimesheheni wanaume na kunapokuwa na mwanamke wanafikiri hawezi. Ili kuibadili dhana hii, tunatakiwa kufanya kazi sana.
We need to work hard.
Fatima amesema mwanzo alipojiunga na shirika la mpango wa chakula Umoja wa Mataifa WFP walikuwa wanawake sita tu katika chumba cha redio, na alipohamia katika kikosi cha sasa yeye ni mwanamke peke yake. Hivi sasa Fatima anataka kutengeneza jina lake katika fani hii ya uhandisi wa mitandao ya mawasiliano.
As you know, this field is
Kama unavyofahamu, hii fani inabadilika haraka sana. Ninatakiwa kusoma sana. Nimeanza masomo yangu ya uzamili baada ya kujiunga na kazi hii na sasa nusu ya masomo yangu imeshakamilika. Ninajiandaa kwa ajili ya nafasi kubwa katika maisha haya.
role in this life.
Kama ilivyo kwa Fatima, wengi wanawake wanaofanya kazi katika Umoja wa Mataifa wanafungua mianya mipya katika teknolojia ya habari.
Na sasa kama nilivyokuahidi, tunaelekea mashinani katika mlima Tsavo nchini Kenya. Tunakutana na mkulima ambaye ameamua kukabiliana na tembo wanaoharibu shambani mwake kwa kutumia masega ya nyuki.
We are bordering with Tsavo East National Park.
Tunapakana na mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki.
Many wildlife come in my farm. They were nearly to give up growing here because of elephants.
Wanyamapori wengi wanakuja shambani kwangu na kutwa tunawafukuza. Nilikaribia kukata tamaa ya kulima hapa kwa sababu ya tembo.
When I met Save the Elephant Project, they introduced me to very small but very active soldiers, helping me to keep away elephants and protect my farm.
Nilipokutana na mradi wa kulinda tembo, walinitambulisha kwa askari wadogo lakini hodari kweli kweli, walionisaidia kuwafurusha tembo na kulinda shamba langu.
The elephant came to my farm, but they didn't get in my farm because of this gate.
Tembo walikuja shambani kwangu lakini walishindwa kuingia kutokana na uzio huu wa masega ya nyuki, hivyo waliondoka wakikimbia.
By now I'm very strong because of bees.
Hivi sasa niko imara sana kwa sababu ya nyuki hawa, wananisaidia kwa njia nyingi sana.
Bees are helping me in so many ways.
Tuna pilka nyingi kama nyuki.
We are busy like bees.
Shukrani sana. Huyo ni mkulima kutoka nchini Kenya katika mlima Tsavo. Na kufikia hapo basi natamatisha habari za UN kwa siku hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Kumbuka matangazo haya pia yanakujia kupitia televisheni wa shirika. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali na subscribe basi kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Flora Nducha na fundi mitambo wangu leo ni Grace Kaneiya. Asante sana, kwa heri kutoka New York.